Remachu. Remachu ni nini? Lete mabadiliko chanya ulipo. Ajira kwa watoto. Mtoto mwenye umri wa kuanzia miaka 14 ana haki ya kufanya kazi nyepesi na kupata malipo stahiki. Angalizo: ieleweke kuwa kazi nyepesi ni zile ambazo haziathiri afya ya mtoto, hazikwamishi maendeleo yake kielimu au makuzi yake. Hii ni pamoja na kazi ambazo hazina madhara katika utendaji wa kazi za kimasomo zinazotolewa ili azifanye akiwa nyumbani. Haki yake ya kucheza au kazi ambazo haziathiri uhuru wake wa kushiriki katika mafunzo ya kijamii. Kwa hali hiyo, hairuhusiwi kumwajiri mtoto katika kazi yoyote ile ya kinyonyaji. Pia sheria inasisitiza kuwa mtu haruhusiwi kumwajiri mtoto katika kazi yoyote ambayo ni hatari katika afya yake, elimu, akili, maumbile na hata katika maendeleo yake ya kiroho. Kazi yoyote itahesabiwa kuwa ya kinyonyaji endapo kazi hiyo itakuwa na viashiria au mambo yafuatayo. 1. Inaathiri afya na makuzi ya mtoto. 2. Inazidi masaa 6 kwa siku. 3. Hailingani au inazidi umri wake. 4. Inamlipa mtoto malipo kidogo na asiyostahili au 5. Kazi hiyo inamhitaji mtoto kufanya kazi nyakati za usiku ambazo huanza muda wowote kati ya saa 2 za usiku hadi saa 12 za asubuhi. Sheria inaainisha kazi hatarishi kwa mtoto kama ifuatavyo. A. Zinazomfanya au kumlazimisha mtoto aingie baharini. B. Zinazomfanya mtoto au kumlazimisha mtoto aingie mgodini au kwenye machimbo ya mawe. C. Zinazomfanya au kumlazimisha mtoto kuponda mawe. D. Zinazomwingiza au kumlazimisha aingie katika viwanda ambavyo madawa huzalishwa au kutumika. E. Zinazotumia mashine mbalimbali. F. Kazi za baa, hoteli na mahali pengine popote pa starehe. Na G. Kazi ambazo zinamweka mtoto katika mazingira ya jinsia ya mahusiano ya kingono au kahaba bila kujali analipwa au halipwi. Hivyo basi, kila mwajiri ambaye ameajiri watoto anatakiwa kuhakikisha kwamba kila mtoto aliyeajiriwa kihalali anapewa ulinzi dhidi ya mazingira yeyote ya unyanyasaji au vitendo vyovyote vinavyoweza kumwathiri kulingana na umri wake au uwezo wake wa kufanya kazi. Angalizo: mtu yeyote haruhusiwi kumlazimisha au kumlaghai mtoto kufanya kazi, kumwajiri kwa kumtisha. Kazi hizi hazihusishi kazi za jamii ambazo mtoto ana wajibu wa kufanya katika jamii au familia. Adhabu: mtu yeyote atakayevunja masharti hayo anaweza fungwa kifungo cha miaka 3 au kulipa faini isiyopungua shilingi 100,000 au vyote kwa pamoja. Mtoto anayestahili uangalizi wa vyombo vingine. Mtoto mwenye mahitaji ya uangalizi ni yule: A. Aliye yatima na aliyetelekezwa na wazazi wake. B. Aliyenyanyaswa na wazazi au walezi wake. C. Aliye na wazazi au walezi wake lakini hawatekelezi majukumu yao. D. Asiye na mahali pa kwenda. E. Anayelelewa na wazazi au mlezi ambaye kwa sababu alitenda makosa ya jinai au ni mlevi hafai kulea mtoto. F.
Anayerandaranda mtaani na ambaye hana mahali pa kuishi. G. Anayeishi kwa kuombaomba. H. Anayelelewa na mtu maskini. I. Anayekaa na mtenda makosa ya jinai, muhalifu au malaya. J. Anayekaa kwenye nyumba au anaishi mazingira yanayotumiwa na malaya. K. Anayekaa na mtu ambaye alishatenda au mawazo ya kutenda kosa la kusafirisha watoto kinyume na sheria, usafirishaji haramu wa watoto. L. Mtoto huyo anayehisiwa kuwa si mwadilifu. M. Ana umri chini ya miaka 12. N. Anayeweza kuingiwa na vishawishi visivyo vya uadilifu. O. Anayeishi na mtu mwenye ulemavu ambaye ulemavu wake ni vikwazo katika malezi yake bora ya mtoto. Au P. Anayeishi mazingira yoyote ambayo yanaweza kuonekana si salama mbele ya kamishna wa ustawi wa jamii. Makala hii imeandaliwa na Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima na kusimuliwa kwako nami Philbert Kapele na ukalimaniwa kwako kwa lugha ya alama nami Philbert Kapele.